Tanzania, nadhani wengi tuliwahi kuona lile tukio baya sana lililotokea pale Korogwe Girls wakati wa maafa. Na kwa kweli tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Wakonta leo tuko naye, yuko hai ingawa alipata ulemavu. Alikuwa na ndoto za kuendelea na masomo, lakini imefika mahali amesimama kwa muda mrefu. Ananidokeza hapa kwamba bado ana ndoto ya kutaka kusoma. Na aliishia form 6 lakini alikuwa hajamaliza, bado ana uwezo wa kusoma form 5 tena na form 6 akafanya vizuri akaendelea mpaka chuo kikuu. Kwa mimi binafsi na ofisi yangu ya ofisi ya Waziri Mkuu tunaahidi kumsomesha kwa ngazi iliyosalia mpaka hapo atakaposema basi. Bado ana uwezo mzuri. Mimi nimemwona mara kadhaa kwenye television akiandika pia hata kwenye kompyuta kwa namna ambayo nilipata mshangao, lakini tuliendelea kumwombea Mungu. Alikuwa anaandika kwa ulimi. Kwa Wakonta, uwe na amani, tutachukua anwani yako, tutakuwa tunawasiliana na wazazi tuone hatua ulioishia na hatua ambayo tunaweza tukaanza. Tutashauriana na wanataaluma kule kule uliko, kama shule zipo, kama ni zetu za serikali, hata kama ni private, tutakulipia na utakuwa unaenda na kupata huduma hiyo. Asante sana, pole sana, endelea vizuri, tuko pamoja. Serikali leo tumezindua taasisi. Taasisi hii moja kati ya mambo tutakayofanya kutilia mwenendo wako wa taaluma. Asante sana. Asante.